Nimemwandalia somo nzuri sana katika siku ya leo, au tumemwandalia somo nzuri sana katika siku ya leo. Somo ambayo wengi huwa wanatamani na kutokupokea mafundisho mazuri, maelekezo mazuri. Wengi wamepoteza neema ya somo letu la leo. Wengi wamejichanganya wenyewe kwa kutokushikilia yale ambayo Bwana mwenyewe alituaga kabla hajarudi kwake mbinguni. Ninataka niwakaribishe nyinyi wote ambao ni mara kwanza yenu. Ninacheki sauti kama inaingia vizuri, ninajua hapa tuko sawa. Nataka niwakaribishe nyinyi wote ambao hii ni ya mara kwanza katika mlima huu wa Ukweli au Ukweli Ministries, au channel hii ya Ukweli. Hakika ninataka kila mmoja wenu ambao labda ni ya mara kwanza mu subscribe, mu like, mu comment, muache kama mna maswali mengine muwe mnaacha tu, kwa sababu isipokuwa hata kama tunahubiri kadiri na sauti ya Mungu, pia kuna mahubiri nyingine ambazo Bwana huwa analeta kwa sababu kuna maswali nyingi ambayo yameulizwa na waumini katika chaneli yetu hii ya Ukweli. Kwa hiyo ningetaka ndugu mtazamaji mgeni, usijihisi kama wewe ni mgeni tena. Hapa tunakaribisha wote. Mbinguni tutaenda wale wote ambao wako tayari, na neno letu la leo ni kukuweka wewe tayari kuingia mbinguni, kwa kuwa tusiwe tunadanganyana. Mbinguni hakutaingia ambao hawajazaliwa kiroho, na hii mambo haya yamewekwa wazi na Bwana wetu Yesu Kristo. Ni wale ambao wamezaliwa kwa maji na pia wamezaliwa kiroho. No c'est sasa, yaani haitawezekana, haitawezekana. Labda ni neema kwa neema, lakini haitawezekana. Yaani Biblia inaweka wazi, Biblia inaweka wazi, tusiwe tunapongezana kwenye vitu ambavyo ni vinaweza vikaangamiza watu. Somo letu la leo ni kuhusu ni jinsi gani ninaweza nikapokea Roho Mtakatifu. Ni aje nitapokea Roho Mtakatifu? Swala gumu sana. Ni swala gumu sana kwa sababu wachungaji wengi siku hizi wanatuhubiria ya kwamba Roho Mtakatifu ni kwenda kanisani tu, hapo tayari una Roho Mtakatifu. Wengine wanahubiri ya kwamba kuomba tu tayari una Roho Mtakatifu. Ila sio hivyo hata kidogo. Sio hivyo hata kidogo. Sio hivyo hata kidogo. Yaani nitarudilia, sio hivyo. Unaweza ukawa unaenda kanisani, unaweza hata ukawa unahubiri, lakini bado Mungu hajajenga makao yake ndani yako. Unaweza ukamfurahia Mungu sana, ukampenda Mungu sana, lakini bado Mungu hajajenga makao yake ndani yako. Wandugu zetu Waislamu, samahani, maombi mengi, midomo imeanza kukauka. Sawa sawa, imekuwa ni vigumu kuongea, kuhudumia watu sana, ila Bwana tuwezeshe. Amin, amin. Unaweza ukawa unaenda kanisani, unaweza ukawa unasoma neno sana, lakini bado Roho Mtakatifu hauna naye. Wandugu zetu wa Katolika, wandugu zetu wa Shika Sabato, wandugu zetu wa Mormon, wandugu zetu wa Waislamu, hao wote ndio nimetaja. Baadhi ni wanajiita Wakristo na baadhi wanajiita wote, kwa sababu hawajapokea Roho Mtakatifu, wote tunawarusha kwenye pipa moja. Wandugu zetu, yani wandugu zetu ambao wanapinga Roho, wanapinga kujazwa, wanapinga kunena kwa lugha, wanapinga miujiza, hao wote tunaweka kwenye pipa moja, takataka moja. Hawa wote wanasoma maandiko, sio hivyo? Hata Waislamu wanaamini Korani yao ni maandiko kutoka mbinguni. Washahidi wa Yehova wanaamini Yesu ni malaika Mikaeli, lakini vivyo hivyo wanaamini maandiko yao pia ndio ambao wanatembea kadiri na maelekezo ya Mungu. Yaani unaweza ukapenda kusoma Biblia, unaweza ukapenda kuomba sana, lakini bado haujawa na Roho Mtakatifu. Lakini bado haujawa na Roho Mtakatifu. Na ni jambo ambalo linaumiza wengi, ni jambo ambalo linavunja wengi moyo, lakini ni jambo la kufurahia, kwa sababu Biblia inaweka wazi ya kwamba mbinguni itatekwa na wenye nguvu, kwa nguvu tena. Oh, siketilas Mola linde sana. Sasa ni aje tunaweza tukapokea huyu Roho Mtakatifu? Cha kwanza, objection. Mwanadamu hawezi akapenda kupokea Roho Mtakatifu. Ni mapenzi ya Mungu. Ni kama vile mwanadamu hawezi akapenda leo sitafanya dhambi. Hapana, ni mapenzi, samani, ni mapenzi ya Mungu. Mwanadamu hawezi ukapenda leo sitatusi mtu, sitakasirika. Mwisho unaweza kasirika kama hukuomba, Bwana nisaidie leo, niwezeshe nisitusi, nisitukane. Utatukana tu, mwisho utakuja kutukana. Ila kwa neema na kwa mapenzi ya Mungu unaweza ukaenda hata bila kuomba, na utenda bila kutukana, utenda bila kukwazika. Nataka niseme ya kwamba hauwezi ukasema Mungu nipe Roho Mtakatifu, na au hauwezi ukasema ninapenda sasa kupokea Roho Mtakatifu na wewe unapokea Roho Mtakatifu. Hapana, hii ya si trikos, sio hivyo. Roho Mtakatifu huwa anatafutwa, na pia Roho Mtakatifu huwa anaambukizwa, na pia Roho Mtakatifu huwa anaamshwa. Kuna njia nyingi sana za Roho Mtakatifu, ila tutagawanya kwanza njia mbili, vipengele viwili katika hatua ya kupokea Roho Mtakatifu. Cha kwanza, kuna Roho Mtakatifu ambayo ni roho ambao wengi wanapokea, waumini wa kawaida wanapokea. Alafu kuna Roho Mtakatifu wa utendakazi. Yaani huyu ni roho ambaye anakuja na vipawa. Yaani anakuja na viwango tofauti, anakuja na vipawa mbalimbali. Huyu ni roho ambaye alitumika wakati wa Petro, wa Paulo. Na huyu pia ni roho ambaye ametumika wakati watumishi wa Mungu, hapana watumishi wetu wa siku hizi, wengi wao wamekuwa ni waongo waongo, wadanganyifu, manabii wa uongo. Lakini siku hizi pia tukingali tuna watumishi wa Mungu wa ukweli ambao wanatembea katika kweli ya Mungu. Roho ambao wao wamepokea ni roho pia wa utendakazi. Yaani mtumishi wa Mungu, manaziri, watumishi ambao wamepewa kazi na Mungu. Sio manaziri tu, hata watumishi wa Mungu ambao ni watumishi wa Mungu wameitwa kuwa wainjilisti, kuwa mitume, huwa wanapokea Roho Mtakatifu ambaye ni roho wa utendakazi. Ise God. Sasa watu hawa huwa wanapokea Roho Mtakatifu tofauti. Watu hawa huwa wanapokea Roho Mtakatifu kwenye njia nyingi tofauti. Watu hawa wanaweza kupokea Roho Mtakatifu bado hata hawajabatizwa. Watu hawa wanaweza kupokea Roho Mtakatifu bado wakigali wapagani. Ni kwa sababu wana agano na Mungu, na Mungu wakati anapenda aanze kuwatumia, watajikuta wamepokea Roho Mtakatifu. Watajikuta walikuwa zao wanalala usiku, wakaota ndoto, humo ndoto walijazwa sana na wakashtuka usiku, wananena kwa lugha mbalimbali za malaika. Hii dresai. Huyu ni roho wa utendakazi. Au watajikuta walikuwa wanalala, walikuwa wanapigwa magonjwa mbalimbali, wakasikia sauti, ninakuponya. Wakaamka hiyo siku tayari wameponywa, na hiyo sauti wakaanza kuisikia, na hiyo sauti ikaanza kuwatumia katika utendakazi. Huyo ni Roho Mtakatifu ambao ni roho wa utendakazi, ambaye ni roho anakuja na vipawa, yani karama mbalimbali za utendakazi. Pia huyu ni roho ambao huwa anaandaliwa wateule wa Mungu. Sisi wote ni wateule wa Mungu, lakini kuna wale ambao Mungu anawapenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale ambao Mungu tu huaga ana agano nao kuwainua. Tunaweza tukajiuliza kwa nini Mungu akuinua, kwa nini Masia akuzaliwa kwenye mkoa wetu sisi wa Kongomani, au sisi wa Tanzania, au sisi wa Kenya? Kwa nini hadi wa Israeli? Kwa sababu alipenda Ibrahimu, kuliko sisi. Anatupenda sisi wote ndiyo, lakini ameinua hawa zaidi. Hiyo ni kadiri na mapenzi yake. Sasa kuna wateule wa Mungu, yani wale ambao wamepigwa chapa za agano. Nina agano na wewe, nina agano na wewe, nina agano na wewe. Hautakufa mpaka utumike kazi yangu. Hautakufa mpaka utumike kazi yangu. Utakuta ni mtu mmoja kwenye familia ambayo imejaa na Waislamu, yani ni familia ya Kiislamu tu, lakini utakuta mtu mmoja tu ameokoka na anafanya kazi na anahudumia watu na watu wanapona, kwa sababu huyo mtu ana agano na Mungu. Yani angependa hasingependa angeokoka tu. Oh, la tresse le glory. Huyo ni roho wa utendakazi. Ninaweza nikagusia kiundani zaidi, ila kadiri na muda hacha tuome sasa kwenye ni roho sasa. Alafu kuna Roho Mtakatifu ambaye ni Roho Mtakatifu wa waumini wote. Ni roho wa ahadi, roho ambayo tuliahidiwa sisi wote. Roho huyu huwa anapokelewa na kila mmoja ambaye amejiweka sawasawa. Na kujiweka sawasawa ndiyo itakuwa somo letu la leo, kwa sababu hatuwezi tukapokea Roho Mtakatifu bila kujiweka kwanza sawasawa. Wale ambao wanapokea roho wa utenda kazi wanapokea huyo roho kwa neema. Utakuta hata wamekuwa wanalewa, lakini wanafurikwa na roho. Utakuta hata siku hiyo walikuwa zao, yani hawaongelei hata mambo ya kiroho, lakini wakafurikwa na roho. Utakuta siku hiyo yani ameona kwenye kibambazi wa malaika wanatembea akafurikwa. Yani hawa ni wateule wa Mungu. Yani mara nyingi tena mara nyingi hao waga ni manaziri, mara nyingi hawa ni waga tu ni watumishi wa Mungu ambaye Mungu amewachagua kabla hawajazaliwa. Hao wataitwa kwenye ndoto. Yani hawa ni somo ngumu sana, kwa sababu ukichunguza maushuhuda ya watumishi wa Mungu ni mazito mazito, wote wana maushuhuda mazito mazito, maushuhuda mazito mazito. Siku ambayo Mungu aliwatembelea ni siku nzito sana. Yaani utasikia mpaka mwenyewe utajengwa. Sasa Mungu waga anafanya hivi ni kutenganisha, huwa anatenganisha hawa watu na mimi napenda kuwaita watu yani waumini wa Kristo wa kawaida. Huwa anawatenganisha na hawa kwa sababu hawa hapa ya wapaswa kuelewa umuhimu wa wokovu. Ndio maana mara nyingi utakuta mtumishi wa Mungu amekuwa anaumwa sana, Mungu akamponya na akaanza kutumika kazi ya kiroho. Utakuta mtumishi wa Mungu amekuwa ni mlevi sana, Mungu akambadilisha na akaanza kutumika kazi yake. Ni kwa sababu wakati Mungu anambadilisha uwaga na thamini sana. Yaani uwaga anathamini Mungu sana zaidi. Sasa hao hapa ni ambao wamewekwa na Mungu, yaani wamewekwa na Mungu kwa kazi ya kukamilisha Wakristo. Na sasa tunaama kwenye Roho Mtakatifu wa ahadi kwa kila mmoja wetu. Huyu ni Roho ambaye tunampokea kuwa pamoja na hawa wateule. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunampokea huyu Roho kuwa pamoja na hawa wateule, kusikia mahubiri ambayo inatokea kwenye midomo ya wateule, kwa sababu mara nyingi hao wateule hawa ni midomo ya Mungu. Kabla, yani kama hawajajichanganya, hao wateule ni midomo ya Yesu Kristo. Na ndio maana utakuta wengi wanapokea Roho Mtakatifu wakati wanawekewa mikono na watumishi wa Mungu, au wakati wanaombewa na watumishi wa Mungu, au wakati utakuta mtoto amezaliwa ni naziri, yani ni mtumishi wa Mungu. Ni wakati mwanamke amekuwa ni mtasa, mtumishi wa Mungu akamwombea akashika tumbo yake, na wakati alipokea, na baada ya kupokea ujauzito mtoto huyo anatabiriwa kuwa ni mtumishi wa Mungu. Ni kwa sababu hawa ni watu ambao wamepokea mamlaka ya kuambukiza kipawa cha Roho Mtakatifu kwa wengine. Na ndio maana hata Paulo alikuwa akiombea watu na wanapokea Roho Mtakatifu. Sete kalalani Bwana niwezeshe. Bwana niwezeshe, niweke kadiri na mkono wako. Kama nimekukosea unisamehe, niweke karibu yako. Ila ninakushukuru kwa nguvu hizi ambazo umemimina hapa zaidi. Ninakushukuru kwa malaika wako ambao umewatuma mahali hapa kuja kunipa nguvu zaidi. Ninakushukuru. Asante. Wewe ni mwema siku zote. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Oh, haleluya. Sasa God. Hawa watumishi wa Mungu kama wanatembea kadiri na mapenzi ya Mungu na kama ni makusudi ya Mungu, utakuta wana uwezo wa kukuombea na unapokea Roho Mtakatifu. Inatokea hata mara nyingi hapa. Inatokea pia hata mara nyingi hata kwenye mitandao wakati ninahudumia watu. Hiki ni kipawa ambacho kimepewa watumishi wa Mungu, yani wateule wa Mungu ambao ni watendakazi pamoja na Kristo. Lakini sio njia hiyo tu. Mimi sitaki nikuhimize katika njia hiyo, kwa sababu siku hizi tuna watumishi wengi ambao ni wa uongo. Watumishi wengine wataenda kukuombea, kumbe umejazwa na pepo. Watumishi wengine wataenda kukuombea, kumbe wamekufunga nyota yako. Oh, say, notre latali. C'est God. Oh, madrice la gloria. Huruma sana. I say kadrim. Oh, la la de katrasi la gloria. Kuna watumishi wengine ambao watakuombea, lakini kumbe hakukuombea baraka, umeenda kufunga baraka zako. Kuna watumishi wengine ambao watakuwekea mikono kuliko kufufue kiroho, wameenda kufunga nyota yako ya utenda kazi. Kusikia sauti ya whisky tena, kuona maono huyaoni tena, hamu ya kusoma Biblia usomi tena. Maana kuna wengine waga wananijia baada ya kubatizwa hivi tena yani nimeona kama vile nimeenda kinyume na Mungu baada ya kubatizwa. Kwa sababu ulibatizwa na mtumishi wa Mungu ambaye hakuwa katika kweli ya Mungu. Wengine hata wataungama dhambi zao, wametoa kabisa kila kitu nje. Kuweni angalisho enyi wanadamu, kuweni angalisho, ni yupi ndiye ambaye anakuwekea mikono? Kuweni angalisho, kuweni angalisho, kuweni angalisho. I la trees God, mtawatambua kwa matunda yao, asema Bwana majeshi. Bwana, ninakushukuru kwa kuwa mahali hapa. Endelea kuwa mahali hapa na kuthibitisha sauti yako katika jina la Yesu Kristo, amen. Utakuta mtu leo amebatizwa, kesho tamaa zimeongezeka za mwili. Utakuta mtu leo amepakwa mafuta ya kuanzishwa huduma, kesho anachanganikiwa. Yani haiko tena sawa. Na ni wengi ambao baada ya kupakwa mafuta yani wamechanganikiwa. Hawakupakwa mafuta ambayo imetoka kwa Mungu. Yaani mtumishi ambaye amekupaka mafuta hakuwa amejulikana na Mungu. Bwana atuhurumie sana. Ninataka niwahimize kwenye njia ya kupokea Roho Mtakatifu bila kumuhitaji mtumishi wa Mungu. Ninataka ndugu yangu upokee Roho Mtakatifu, mimi nisiwe heko, mchungaji wako asiwe heko, ila kupitia maombi yako na bidii vyako wewe naye ujazwe na Roho Mtakatifu.
Kupitia vilio vyako, maombi yako wewe naye ujazwe na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ninaweza nikakuombea ukapokea huyo Roho, lakini hiyo ni shortcut. Ndio maana wengi siku hizi wanapokea Roho lakini hawana thamani ya ule Roho Mtakatifu. Leo kwa kanisa wanajazwa, wanacheza, wanacheza, wanacheza mroho, wanacheza michezo ya mbinguni, lakini kesho usharati, uzinzi, uzinifu. Oh, tresas. Mungu saidia kanisa yako. Utakuta mtu leo amejazwa, amehubiri na upako, akahubiri na upako sana. Baada ya hapo kanisa, yeye na kachupa kake, mlevi. Wewe, uwe makini sana. Wiki nzima yeye ni mlevi, wewe ni mlevi wiki nzima. Lakini wewe naye unachukua mwinjilisti fulani pana mbele, mlevi mtupu. Bwana Yesu aturumie sana. Ninataka nimuhimize kumtafuta Mungu bila kutegemea manabii, bila kutegemea mitume. Nitawaambia ukweli. Nitawaambia ukweli. Mimi ni mwanadamu tu. Mchungaji wako ni mwanadamu tu. Ila watumishi wa Mungu, tofauti ya watumishi wa Mungu, wamezaliwa wana ile mentality ya kumtafuta Mungu. Sasa na wakati wanamtafuta Mungu sana, Mungu waga anawapa vingi sana, kwa sababu tayari hivyo vitu sio amewapa, waga tu anaviamsha, tayari vimekuwa viko ndani yao. Lakini huwa tunaimba karama isiyotumika itapewa mwingine. Mtumishi wa Mungu anaweza akachezea neema yake na ile neema ikahamishwa kwa mwingine. Vinatokea mara nyingi sana. Vinatokea sana vitu kama hivyo. Sio mpaka uombewe na mtumishi wa Mungu nao utapokea baraka. Hapana. Tresali. Sio mpaka upowekewe mikono na wewe utafunguliwa. Hapana. Hiyo ni shortcut tu. Lakini unaweza ukachukua njia ya kibinafsi, njia ya mateso, njia ya vifungo, na wewe naye Mungu akakusikia, na wewe naye Mungu akakuinua. Haijamaanisha kwamba Mungu naye atakuinua viwango vya juu sana, lakini Mungu atakuinua kwenye viwango ambavyo vinavyotosha. Na kuinuliwa sio mpaka uchumi, sio mpaka, hapana. Hata kuwa na macho ya kiroho nayo ni kuinuliwa. Hata kusikia sauti ya Mungu nayo ni kuinuliwa. Hata kujazwa na Roho Mtakatifu nayo ni kuinuliwa. Sio mpaka uchumi, sio mpaka fedha, sio mpaka mali, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka nikuhimize, unaweza ukapokea Roho Mtakatifu, sio hadi huko ndani ya kanisa. Acha tutembee na muda. Nilipokuwa ninamtafuta Mungu, nimekuwa sana ninalenga Roho Mtakatifu. Kwa sababu wakati nimeitwa na manabii. Yaani nimeitwa na Mungu kupitia manabii. Sasa na manabii hao walikuwa wakinifunulia kazi yangu au huduma yangu. Ila hawakuwa wanajua kama mimi ni mwinjilisti, kama mimi ni mtume. Ila walikuwa wanasema utahubiri manchi nyingi sana, utahubiri manchi nyingi sana. Nikauliza, okay sawa basi, kazi yangu ni kazi gani? Hawakuwa wanasema. Walikuwa wanasema tu vile ambavyo wao wanafunuliwa na Mungu. Imekuwa inanipa hamu kwa sababu baada nikisikia utakuwa unahubiri sana. Na mimi wakati huo kuhubiri, utakuwa unaombea wagonjwa, wakati huo kuomba, Ila limekuwa ni kitu ambacho nimekielewa mapema sana, nikaja yani moyoni mwangu nimekuwa ninasema Haya yote yatawezekana wakati nitakuwa na Roho Mtakatifu. Kipengele cha kwanza, kupokea Roho Mtakatifu. Penda kupokea Roho Mtakatifu. Usipende kubaki hivyo ndugu yangu. Penda na wewe ujazwe na Roho Mtakatifu. Penda na wewe utumikishwe na Mungu kiroho. Hapana kimwili tu, kimwili kila siku, kimwili kila siku, kimwili. Kila siku unaenda kanisani unarudia huko kimwili. Kila siku unaenda umesikia nyimbo za mbinguni, nyimbo za kumtukuza Mungu, lakini umeziimba zote kimwili. Miaka 40, miaka 50, miaka 60, miaka 70. Haujawahi kujazwa na Roho Mtakatifu. Haujawahi kusikia nguvu za Mungu. Na wewe ukingali unajiita Mkristo. Roho Mtakatifu ndiyo kibali cha Wakristo. Bwana tuhurumie sana. Hey, la tes! Odre malire gadre. Bwana utanirehemu. Sisemi kuumiza watu mioyo, ila ninataka nimuhimize. Bwana atanirehemu. Bwana amesema nimeongea kwenye njia ya kuumiza watu mioyo, sio kuwashusha. Ninataka niwahimize. Kila siku unaenda kanisani, unarudia, umejengwa kabisa, baada ya siku kadhaa vimekupotea. Udhaifu huu uwaga unatokea wakati Mkristo bado hajampokea Roho wa Mungu. Nyimbo zinaimbiwa. Siku hizi tunaingia kwenye kanisa wakati mwimbo unaimbiwa na ni mwimbo kabisa wa upako, lakini utakuta mtu mmoja ndiye amejazwa na Roho Mtakatifu kabisa, kanisa nzima ambaye amejifungua ni mtu mmoja tu. Hapana, kuna wengine pia ambao wamejifungua lakini bado hajampokea huyo Roho. Ni huruma sana, ni huruma sana. Kipengele cha kwanza ni nini? Penda sana kupokea Roho Mtakatifu. Unaponiona mimi ninanena kwa lugha, ndugu yangu, nawe pia penda sana kunena kwa lugha, lakini furahia pia pale kwanza ulipo. Furahia kwanza pale ulipo. Kama huduma yako ni kuimba, furahia kwanza kuimba, lakini uendelee pia na kutamani sana na kunena kwa lugha. Kama unaniona ndugu yangu, mwimbo unapoimbiwa nami ninacheza michezo ya mbinguni, furahia sana ndugu yangu, penda sana wewe pia umchezee Mungu bila kujali. Kwa sababu hata Daudi amejazwa na Roho Mtakatifu, akacheza na mavazi yake mpaka yakamvuka. Alikuwa amejazwa na Roho. Sio ati amekuwa kimwili, hapana. Hakuwa kimwili, amekuwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Penda sana kujazwa na Roho Mtakatifu. Kipengele chetu cha kwanza. Ila tutaenda kwenye maandiko. Mungu atusaidie. Oh, tralalari. Tutasoma katika Waefeso sura ya 4:17 mpaka 24. Hii inasema ya kwamba hivyo nawaambia hivi, nami nasisitiza katika Bwana kwamba msiishi tena kama watu wa mataifa waishivyo katika ubatili wa mawazo yao. Watu hao akili zao zimetiwa giza na wametengwa mbali na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga wao kutokana na ugumu wa mioyo yao. Wakiisha kufa ganzi, wamejitia katika mambo ya ufisadi na kupendelea kila aina ya uchafu, ukiendelea kutamani zaidi. Lakini nyinyi hivyo sivyo mlivyojifunza Kristo. Kama hivyo ndivyo ilivyo, ninyi mmesikia tena mmefundishwa naye vile kweli ilivyo katika Yesu. Mlifundishwa kuvua mwenendo wenu wa zamani, utu wenu wa kale ulioharibiwa na tamaa zake za udanganyifu, ili mfanywe upya roho na nia zenu, Mkajivike utu mpya ulioumbwa sawasawa na mfano wa Mungu katika haki yote na utakatifu. Yaani mlifundishwa kuvua utu wenu wa zamani. Yaani penda sana kuvua utu wako wa zamani. Penda sana kuvua hii mwili. Petro anaita mwili hema. Hii ni hema tu ambayo nimekuwa ndani ya hii hema, lakini hii hema niko tayari kuiacha. Penda sana kuacha nia zako za zamani. Hicho ni kipengele chetu cha pili. Penda sana kuacha nia zetu za zamani. Kama tulikuwa hivi, kama tulikuwa walevi, ndugu yangu, achana na pombe. Achana na pombe. Tamaa ya wanawake, ndugu yangu, kimbia tamaa za ujanani. Tamaa ya hela, yani unatamani uwe na hela, unatamani au riziki na kidogo ulicho nacho, ila wewe unatambua ya kwamba kuna wengine ambao wanahangaika zidi yako, wanatamani wawe hata na yako ka 1000, wanatamani hata waone yako 500, wanatamani waone yako ka 100, ila wewe unakadharau. Nia zetu za zamani tuziache, mawazo yetu ya zamani tuyaache. Na katika Wakolosai 3 sura yake ya kwanza, Biblia inatuambia ya kwamba basi kwa kuwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo alikoketi mkono wa kuume wa Mungu. Yaani yatafuteni yaliyo juu, sio tena kutafuta hayo yaliyo hapa, sio tena vyeo ya hapa ulimwenguni. Penda uwe naye katika ufalme wa mbingu, uwe naye uvalishwe mavazi meupe. Tamani sana kumfurahisha Mungu kiroho, kwa sababu Mungu hatumfurahishi kimwili. Kula kwetu hakumfurahishi Mungu, ila kula kwetu neno la Mungu kunafurahisha Mungu. Bwana asifiwe sana. Kama hata ni huyo upendo tunao wapo wengine. Upendo ni swala la kiroho. Hiyo ni tunda ya kiroho. Tras. Mwalimu. Kipengele chetu hicho cha pili. Kipengele chetu cha tatu, penda kukamilika ndugu yangu. Penda kukamilika na wewe. Penda kukamilika. Usiwe Mkristo mguu huku mguu huku. Usiwe Mkristo ambaye unajiita Mkristo lakini unakataa kuacha kusuka wanawake. Usiwe Mkristo ambaye wewe ni Mkristo lakini unakataa kuacha kupendeza. Mwanaume, Ukristo sio suti. Wewe ndio unavaa suti. Wewe naye ni Mkristo. Wewe naye ni Mkristo kwa sababu umevaa suti tu. Wewe naye umepigwa ka haircut. Wewe naye unajiita wewe ni Mkristo. Oh, la drema dakali tarasindra kasam. Trise glod. Huyo sio Ukristo. Ukristo ni wale ambao wamezaliwa na maji, alafu tena wamezaliwa kiroho. Wavae nini, wavae nini? Roho Mtakatifu akingali anasema nao. Mo tresa tenalande kasim. Inatuwekea wazi ya kwamba Yohana alikuwa anavaa ngozi ya mnyama, lakini amekuwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Yohana amekuwa anakula madudu, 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 lakini amekuwa anajazwa na Roho Mtakatifu. Wewe unavaa kasuti kako, yani unajali sana. Wachungaji wengi siku hizi, yani mchungaji eti asimame na kanisa acheze, acheze, acheze na waumini, yani anajiona kama amejaibisha sana. Ujinga itakufikisha jehanamu, sio hekima. Daudi mfalme amecheza na akajaibisha kwa mke wake, akaona kama vile mke wake akaona kama vile amejaibisha, lakini kwa Mungu, Mungu akamfurahia Daudi. Oh, se katral. Wachungaji siku hizi, yani hata mwimbo upigwe namna gani, yani wanaona kuchafua suti yao itakuwa ina watakuwa wamechafua kitu cha muhimu sana. Suti yako inamzidi Mungu wewe. Kasuti kako ka 200, ka dola 100 kanamzidi Mungu. Utakuta anacheza, anaangalia angalia hivi, anaangalia angalia watu hivi, anaangalia angalia watu hivi.
Roho Mtakatifu hashuki kwa wale ambao wana aibu. Ambao wanapokea Roho Mtakatifu na wana aibu, hiyo ni kwa neema tu. Na somo letu lililopita utakuta nabii wa siku hizi wamejazwa na Roho Mtakatifu, wako wanatabiri, lakini wanaenda kujificha. Bwana asema tengenezeni njia zenu. Nabii, Bwana turumie sana. Penda kukamilika. Tukisoma Matendo 3 glory 2:37 hadi 38, maandiko matakatifu yanatuambia ya kwamba oh la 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 ni manani. Watu waliposikia maneno haya yakawachoma mioyo yao, wakawauliza Petro na wale mitume wengine, ndugu zetu, tufanye nini? Yani wana hamu ya kukamilika. Petro, tufanye nini? Sisi nao tuwe kama nyinyi hapo. Mbona mna furaha? Mbona mnaujua ukweli? Petro, tufanye nini sisi nao? Tufanye nini Petro? Tufanye nini sisi nao tumjue Kristo kwa ukamilifu? Uwe na hamu ya kupenda kukamilika, ndugu yangu. Sio kwa sababu umebatizwa tu umeishia hapo, bado haujabatizwa pia kiroho, hujabatizwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Huruma sana, huruma sana Wakristo wengi, huruma sana. Petro akawajibu, tubuni. Cha kwanza, tubuni, tubuni ndugu zangu, tubuni, mkabatizwe kila mmoja wenu kwa dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Yaani hii ni ahadi. Kwanza watu hawa waliuliza Petro, tufanye nini? Kwa nini? Petro alikuwa akiongelea mambo ambayo Yoeli ameongelea katika ile Yoeli 2:28. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, relala ya Sakatrina kaloi. Inasema ya kwamba hata itakuwa baada ya hayo nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili. Wana wenu na binti zenu watatabiri, wazee wenu wataota ndoto na vijana wenu wataona maono. Yaani inaweka wazi ya kwamba nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili. Tukisoma kwanza hata ile Hesabu 22, Mungu alitumia punda kuzungumza. Ule punda amezungumza kivipi? Ule punda ulikuwa ni mfano. Hata punda kwenye ile habari ya Balaamu, punda alipokea roho na akazungumza. Kama Roho wa Mungu ana uwezo wa kumwezesha punda aongee, sasa wewe mwanadamu hata kumpokea haujampokea, haujapenda kukamilika. Petro ametuambia kwanza tutubu kwanza. Penda sana kuishi maisha matakatifu ndugu yangu. Penda sana kuacha nia zako za zamani. Oh, kupiga piga watoto wako, kutukana tukana watoto wako, acha. Kupiga piga mke wako, acha. Wewe kutukana mume wako, acha. Yaani haupendi uambiliwe na mume wako kitu. Haupendi ushushwe na jirani. Jirani wako anaweza akakushusha hapa duniani, lakini mbinguni hana mamlaka yoyote ya kukushusha, kwa sababu kule mbinguni hakuna yeyote ambaye ana kibali cha kushusha au cha kuinua. Sisi wote ni watoto wa huyo. Sisi wote tuna furaha ndani ya huyo. Kwa nini tuhuzunikie hapa kwa sababu fulani amesema hiki? Acha hiki, acha. Amekutusi hivi, achana naye. Notrekalanye na tas. Amekwambia hiki, achana naye. Weka macho yako juu kwa Kristo ambaye anayeketi mkono wa kuume, yani mkono mwenye nguvu, mkono usioshindwa. Oh, Dremil. Penda sana kukamilika. Tubu dhambi zako, na unapozitubu ziache, usizirudilie tena. Alafu penda sana kukamilika, yani batizwa pia. Zaliwa, kufa pamoja na Kristo na fufuka pamoja naye. Na nyinyi ambao mmebatizwa mmekuwa viumbe vipya.
Oh, trekas. Alafu Petro akaongezea kusema ya kwamba nanyi mtapokea kipawa. Kipawa ni zawadi. Yaani mtu yeyote anaweza kapokea. Mtu yeyote anaweza kapokea zawadi. Yaani ni zawadi tumepewa hiyo kwa bure. Hatujainunua. Hakuna hela ambayo inaweza kununua Roho Mtakatifu. Hakuna. Oh, Bwana ninakutukuza. Endelea kuwa mahali hapa na kuthibitisha neno lako hili katika jina la Yesu Kristo. Amen. Oh, katrasi la darali la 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 la. Oh, malalire glotre na taya na katis. Trela na ya na katitis na kaladenti katitis. Asante kimbilio. Penda sana kukamilika ndugu yangu. Sio kwa sababu unavaa kasuti. Nitarudilia tena, mwanamke, sio kwa sababu unavaa kitambaa eti wewe naye hivi umepokea Roho Mtakatifu. Kuna wengi ambao wanavaa vitambaa lakini manyumbani kule Yaani makahaba mtupu. Kwenye mitandao wanajirusha ovyo, lakini kwenye vyumba vya maombi, makanisa wanajistiri vizuri. Unafiki mtupu, kutokupenda kukamilika. Ndio maana hujapokea huyo Roho. Cha nne, penda sana kulijenga kanisa la Mungu kiroho. Yaani penda sana. Na ndio maana hata Paulo anatumiza kwa nyinyi ambao mnatamani sana karama za rohoni, zipendeni sana ili mupate kulijenga kanisa la Mungu. Usipende kujazwa na Roho Mtakatifu wewe naye uonekane tu. Wa vijana wengi utakuta kijana amefika ibadani, hana karama kunena kwa lugha, ila yeye naye watu wamuone kama vile yeye naye amepokea kipawa cha kunena kwa lugha. Kumbe anatumika kupendezesha wanawake tu, wanawake naye waone kweli kijana ameokoka. Yaani upumbavu, ujinga mtupu. Acha sasa tuingie ni aje sasa tutampokea na hatua gani tutampokea. Nimesema hatua hizi kwanza kijuujuu. Bwana Yesu asifiwe. Penda, uipende kwanza Roho Mtakatifu, yani uwe unatamani kama gisi hawa hizi makabila mbalimbali zilivyoona wa Petro wanajazwa na Roho Mtakatifu na wanamtukuza Mungu, na Petro alivyohubiri wakasema ni aje sisi nao tutapokea. Wewe naipenda. Penda, penda unapoona mchungaji wako anajazwa na Roho Mtakatifu, wewe naipenda, yani furahia kile kitu. Penda unao upokee kipawa hicho. Cha pili nimesema acha nia zako za zamani. Ziache. Yani penda kuishi maisha matakatifu, yani tubu, ungama dhambi zako, penda kuishi maisha matakatifu. Cha tatu, penda sana kukamilika. Yani penda kukamilika, yani ubatizwe hautresiri. Uwe unaishi maisha ya toba kila siku. Unapokosea mtu ungama. Oh la triste la gloire. Mote selai. Na cha tatu, otrikatela la la nekati, utapokea huyo Roho Mtakatifu kwa bure wakati utapenda kukamilika. Penda kukamilika nje wa kanisa na ndani pia ya kanisa. Sio ndani ya kanisa unaonekana wewe ni mlokole sana, lakini nje ni mchawi. Ni wengi wakina mama wengi, wakina mama wengi wakimya kimya sana makanisa, lakini wakati ninaona kiroho kumbe ni wachawi. Mambo ya kuhuzunisha sana. Wazee wengi wanaheshimika sana mkanisa, kiroho kumbe ni wachawi mtupu. Sasa nitamuhimiza katika hatua ya kumtafuta Roho kupitia experience yangu mimi mwenyewe, na Bwana niwezeshe nisidanganye. Ndugu yangu, ninakuhimiza katika jina la Yesu Kristo na kwa kipawa nilichopewa na Mungu, omba sana, omba sana, omba sana, omba sana. Na unapoomba sana, omba Mungu ajenge makao yake ndani yako. Oh, treplir. Oh, tresali kotre. Omba sana Mungu ajenge makao yake ndani yako.
Omba sana Mungu ajenge makao yake ndani yako. Kwa kuwa Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu katika utendakazi wake. Yaani katika utendakazi wake, huyo ndiye Roho Mtakatifu. Yaani wakati Mungu iko ndani yetu na iko anatenda kazi, huwa anachukua office au jina au title ya Roho Mtakatifu. Wakati Mungu amekuwa katika utendakazi wake wa uumbaji, amechukua jina la Baba kwa kuwa alikuwa ni baba wa manyama, baba wa Adamu na Eva, baba, yani amezaa haya yote tunayoyaona, yeye ndiye ameyazaa, yani ameyaumba. Oh, tresitra kotani kalala. Katika uokovu otresi hakashuka na akaishi ndani ya mwili. Note please, mwili ule ndiye mwana, lakini halikuwa kingali hali hiyo hiyo, hajawahi kubadili hali. Mungu wetu hajawahi kubadili hali, anauaga ni hali hiyo hiyo, hali ya Roho, na yeye ni Roho Mtakatifu. Sasa nia ya Mungu ni kutubadilisha sisi nao tupate kufanana na yeye, ili sisi nao tupate kuishi pamoja na yeye, kwa sababu hatuwezi tukamuelewa Mungu na wakati hatuishi sisi pia kiroho. Bwana asifiwe sana. Usikemee kunena kwa lugha na wakati hujapokea Roho Mtakatifu. Usifundishe hata kunena kwa lugha na wakati hauna karama kunena kwa lugha. Usifundishe karama ya unabii na wakati hiyo karama hauna nayo. Mwili na roho haviambatani. Mwili na roho yani haviambatani hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Penda kuomba sana. Wakati nilipokuwa natafuta Roho Mtakatifu, nimependa kuomba sana, na pia nimefunga sana, na pia penda kusoma sana maandiko matakatifu, kwa kuwa kuna hasara kubwa pia wakati unapokea huyo Roho Mtakatifu. Na kama umepokea Roho Mtakatifu utenda kazi. Kuna wengi ambao wanapokea Roho Mtakatifu utenda kazi na wanaanza kusikia sauti ya Mungu, lakini mwisho wamedanganywa na Ibilisi. Wamedanganywa na Ibilisi, wakaja wakasikia sauti ya Ibilisi na wakaanguka. Ni wengi sana tu. Wamependa kabisa kufanya kazi ya Mungu, wamefanya kazi ya Mungu, lakini mwishowe wakaanza kusikia sauti nyingine, wakazani labda kingali Mungu huyo huyo, kwa kuwa wameshindwa kuishi maisha haya matakatifu, wameshindwa kuelewa ya kwamba manabii wa kale nao wameishi aje. Kwa sababu Daudi naye ni nabii, lakini kuna wakati Daudi naye akaanguka, akamkosea Mungu wake. Kuna Sulemani naye pia alikuwa ni mtumishi wa Mungu na alikuwa na hekima nyingi sana, lakini kuna wakati naye Sulemani akaanguka. Kusoma maandiko huwa inatutaarifu, huwa inatuweka mind zetu clear, kuwa tayari. Siwezi nikafanya hiki, nabii fulani amefanyaga hiki na akamkosea Mungu. Ukupenda wanawake sana. Watumishi wa Mungu wengi wameanguka kupitia wanawake. Siwezi nikatukana na Mungu. Mke wa Ayubu ametukana Mungu na akazibiwa. Siwezi nikashindwa kushikilia sauti ya Mungu. Mke wa Lutu aliangalia nyuma na akageuka kuwa majifu. Yaani kusoma maandiko ndio ambayo inatumiza. Mungu hatakuwa pale muda wote kukuhimiza usiwe unafanya hiki, usiwe unafanya hiki, usiwe unafanya hiki. Maana neema ni tofauti kadiri na neema uliyopewa. Lakini neema ambayo iko katika maandiko matakatifu ni neema ambayo iliyokamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa wakati utakapopokea huyu Roho Mtakatifu, uwe makini sana. Hivi sasa umepokea mzigo mzito. Oh, kotre la la. Tre God sali. Acha kwanza tutasoma katika kitabu cha Marko 3:29. Inatuambia ya kwamba lakini yeyote anayekufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa kamwe, atakuwa na hatia ya dhambi milele. Pia tutasoma sasa kitabu cha Waebrania 6:4-6. Inasema kwamba kwa kuwa ni vigumu kwa wale ambao wakati fulani walishapata nuru, ambao walishaonja kipawa cha mbinguni, ambao wamekwisha kushiriki katika Roho Mtakatifu, ambao wameonja uzuri wa neno la Mungu na nguvu za wakati ujao, kisha wakianguka Kuwarejesha tena katika toba, kwa kuwa wanamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili na kumdhalimisha hadharani, nayo ikawa hasara kwao. Yaani ni vigumu sana wewe ambaye baada unapokea Roho Mtakatifu alafu tena wewe naye unaingia tena kwenye mambo ya usharati, unaingia tena kwenye mambo ya ugomvi, unaingia tena kwenye mambo ya ulevi. Ni vigumu sana kukufikisha kwenye toba, ndugu yangu. Yani it's almost impossible. It's almost impossible. Bwana, hii kate sana. Bwana tusamehe sana. Hiyo ndiyo kumkufuru Roho Mtakatifu. Yaani unaye Roho Mtakatifu, umeonja trace glory, siri za mbinguni, maono ya jehanamu umeyaona, umeona gisi jehanamu watu watateseka, watu watalia na kusaga meno, na umeona mbinguni gisi watu watafurahia, watashangilia, lakini mwishowe umeenda kinyume na Mungu. Oh, katrese God. Bwana tuhurumie sana. Wewe umemkufuru Roho Mtakatifu wa Mungu. Roho Mtakatifu ni nguvu. Roho Mtakatifu ni uamsho wa macho. Roho Mtakatifu ni kibali cha kufika mbinguni. Ndugu yangu ambaye unatafuta Roho Mtakatifu, ndugu yangu ambaye umekaa kwenye kanisa kwa muda mrefu, alafu kanisa yako mnaanza mwanzo mpaka mwisho, Mungu asemi na watu wake, hakuna nabii ambaye anatabiri, kanisa nzima. Wakati tumeahidiwa ya kwamba mili zote ambao wanaoamini watapokea huyu Roho Mtakatifu, na wabinti zetu watatabiri, na vijana wetu wataona maono. Kanisa nzima hatuna ambaye anaona maono. Tunaelekea wapi ndugu yangu? Penda sana upokee huyu Roho Mtakatifu, upate kuhimiza watu waelekee mahali ambapo Mungu anataka tuelekee, kwa sababu bila huyu Roho Mtakatifu tunaelekea wapi? Tunaenda wapi ndugu yangu? Bila yeye Roho Mtakatifu tutaishia wapi ndugu yangu? Yes. Bwana Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sauti yako. Kweli Bwana, ninamaliza. Asante kwa kuwa na mimi, na asante idrese de God, na asante kwa kukamilisha neno lako mwenyewe. Naamini utakuwa na ndugu msikilizaji, kama utaniruhusu niombee wale ambao wamesikia mahubiri haya, somo hili la leo, ili nao wapate kujazwa na Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu. Mungu wangu unayesema na mimi, wewe ambaye usiyelinganishwa na mwanadamu, ninashusha Roho wako Mtakatifu juu ya kila mmoja ambaye anasikia somo hili la leo. Ninashusha Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Setros. Ndiyo Bwana, ninamuona Tresi God Kasim. Pia ninakemea mapepo yote mbalimbali kwa mamlaka niliyopewa na Bwana majeshi. Ninaondoa mapepo, piga kelele na utoke mara moja katika jina la Yesu Kristo. Na ninajenga makao matakatifu ndani ya kila msikilizaji. Otresi, kipawa cha Roho Mtakatifu kisiende bila Bwana kuishi ndani yao katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninamimina Roho wako Mungu uliye juu, Mungu unayejua, Mungu mtakatifu, Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amina.